Amen. Kati ya vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia sana katika maisha yetu ya kila siku, ama naweza nikasema kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvipa kipaumbele ni namna ambavyo unafikiri, vitu ambavyo unavifikiri, vitu ambavyo unaruhusu viingie kwenye ufahamu wako na kuanza kuvitengenezea mazingira ya kuvifikiria ama kuviwaza. Hivyo ni vitu ambavyo mara nyingi sana ndo vinavyotengeneza maisha yako. Mimi sijui unawaza nini ama sijui unafikiria nini, lakini neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini ukisoma maandiko mengine anasema afikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Manake vile ambavyo upo sasa hivi inategemea na kile ambacho unakifikiria. Yani kiufupi ni kwamba hauwezi ukatoka maisha yako yakatoka nje ya namna unavyofikiria. Maisha yako yapo connected na fikra zako 100%. Hauwezi ukafikiria kushoto alafu maisha yako yakawa kulia, ama hauwezi ukafikiria mbele maisha yako yakawa nyuma. Yani fikra zako za kila siku ndo zinazo shape na kutengeneza maisha yako yalivyo. Mimi sijui unafikiria kuhusu nini. Mimi sijui unapokaa mwenyewe unajifikiriaje, ama fikra zako zinabeba nini? Kwa sababu watu wengi sana tunatofautishwa na namna tunavyofikiri. Tajiri na maskini wanatofautishwa sio na mali, sio na pesa alizonazo mtu, kwa sababu hata zile pesa zimetokana na fikra. Kwanza kitu chochote huwa kinaanza na fikra. Kabla ya kupata kitu fulani huwa inategemea na imagination zilizopo kwenye fikra zako, mtazamo wako wa ndani, unafikiri vipi? Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kuna maombi ya mara kwa mara kwa habari ya kuombea fikra zako, kwa sababu nitaendelea kukufundisha, nitaendelea kukuombea, utaombewa na mimi, utaombewa na watumishi wengine, utafundishwa kanisani kwako, lakini kama hautakuwa na fikra chanya ambazo zitaendana na kile tunachokiombea, nataka nikwambie kwa bahati mbaya sana maisha yako yatabaki pale pale. Maisha yako yatabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu haujapata ukombozi wa fikra, haujapata. Shetani anapotaka akukamate huwa anacheza kwanza na fikra zako, na ndio maana neno la Mungu kwenye Waefeso, nadhani neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kukomboa fikra zote, kukomboa fikra. Manake fikra za mtu zisipokombolewa, yule mtu atabaki kwenye mazingira yale yale, yule mtu atabaki kwenye situation zile zile. Unanielewa ninachokizungumza, mtu wa Mungu? Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nambari yetu ya simu ambayo unatamani kuendelea kuwasiliana na sisi madhabahuni ni 0758708804, 0758708804. Haujiamini wewe, unategemea nani ya kuamini? Haujajikubali wewe, unategemea nani ya kukubali? Haujielewi wewe, unategemea nani ya kuelewe? Kila kitu kinaanza na wewe, kila kitu. Kwa unatakiwa uelewe kwanza namna ya kucontrol fikra zako, kwa sababu fikra yako ni roadmap ya maisha yako. Afikirivyo mtu ndivyo alivyo, inategemea na unavyofikiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Simba mwituni, nakupa tu mfano, simba porini ama mwituni sio kwamba ndo mnyama mkubwa kuliko wanyama wengine, no, ni yupo katika list ya Big Five, wale wanyama wakubwa watano, lakini haimaanishi kwamba yeye ndo anaongoza kwa ukubwa. Kuna wanyama wengi sana wakubwa kuliko simba, lakini kwa nini simba anatawala? Kwa nini simba ndo anaonekana the king of the jungle, yani kwamba yeye ni mkubwa katika msitu? Kwa nini? Ni kwa sababu ya mindset yake. Kwa sababu ya mindset yake. Hajalishi mnyama mwingine ni mkubwa kuliko yeye, lakini akimtazama anamwona ni chakula na yuko tayari kumshambulia ili aweze kumpata amle kama lunch. Tunaelewana vizuri? Mindset yako ndo ina uwezo wa kukufanya kuwa tajiri ama kuwa maskini. Inategemea unawaza nini. Mindset yako ndio ina uwezo wa kukufanya uendelee kuishi kwenye dhambi ama upokee wokovu na maisha yako yabadilike. It depend na kile ambacho unakiweka kwenye fikra zako. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili, kwa sababu mchawi pekee anayeloga maisha yako ni fikra zako. Ni fikra zako. Unavyofikiri ndivyo ulivyo, haikwepeki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaendelea kuhangaika sana, utaendelea kuteseka sana, lakini usipotafuta namna ya kukomboa fikra, ukombozi wa fikra, maisha yako yatabaki pale pale. Unanielewa ninachokizungumza? Kwa kitu muhimu cha kuzingatia ni kuingia kwenye maombi ya kupambana katika ukombozi wa fikra, maombi ya kukomboa fikra zako, maombi ya kukomboa kile ambacho kinabebwa na fikra zako. Fikra zitakapokuwa huru, maisha yako yatakuwa huru. Fikra zinapoendelea kukamatwa, maisha yako yanabaki kwenye utumwa. Na ndio maana shetani anachokitengeneza kwenye maisha yako ni kukamata fikra zako, ili ujione kwamba huo ugonjwa ni wa kifamilia, huwezi ukatoka, ujione kwamba wewe umelaaniwa, ujione kwamba hiyo dhambi ambayo unaifanya kwamba hauwezi kusamehewa. Shetani anacheza na fikra zako. Lakini utakapo Ukombozi wa fikra, umepata ukombozi wa maisha, kwa sababu ukombozi wa fikra ndio ukombozi wa maisha yako. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nambari yetu ya simu madhabahuni ni 0758708804. Please, unaweza ukamake call, ukapiga simu ama ukatuma message na tukahakikisha tunakusaidia ushauri wa kiroho, maombi pamoja na maombezi. Lakini ratiba ya maombi ya kukomboa fikra, tunamuomba Roho Mtakatifu, kila kitu kitakapokaa sawa, basi tutaingia kwenye haya maombi ya kukomboa fikra, kwa sababu watu wengi sana mmeshafika kwenye level ya kufanikiwa. Yani mmeshafika kwenye nafasi za kufanikiwa, mmeshafika kwenye nafasi za ndoa, mmeshafika kwenye nafasi za mafanikio makubwa sana kwenye maisha yenu, lakini tatizo limebaki kwenye fikra. Tatizo limebaki kwenye fikra. Inategemea na fikra zako zikoje. Issue sio position ulionayo, issue unafikiri vipi. Na ndio maana tunaweza tukawa na viongozi wengi sana ambao wamekaa kwenye nafasi kubwa sana za juu, maeneo yoyote wamekaa kwenye nafasi kubwa, lakini inategemea wanafikiria nini. Na kunaweza kukawa na mwananchi wa kawaida sana ama mfanyakazi wa kawaida sana wa chini sana, lakini ana mawazo chanya ofisini kuliko bosi. Yani yule anayefagia ofisi unaweza ukajikuta ndo ana mawazo chanya kuliko hata bosi aliyekalia kiti cha juu. Kwa hiyo the issue sio nafasi ulionayo, issue ni fikra chanya unazopaswa kuwa nazo. Si kama namuelewesha mtu na ananielewa. Tukutane baadaye kwenye ratiba zetu ambazo tunaendelea nazo hapa madhabahuni. YouTube channel ni Siri za Biblia. Hakikisha pia una subscribe ili iwe rahisi kuendelea kupatia mafundisho zaidi na zaidi. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Nikutakie wakati mwema. Shalom.
Unanilinda nyakati za shida na matatizo.